E bwana, moja kati ya track ambazo HARMONIZE alishawahi kuimbaga kionjo miezi kadhaa iliyopita, ambapo iliibuaga mjadala mzito sana baada ya katika hicho kionjo kusikika ameimba Qurani humo ndani. Nadhani unafahamu kwamba kuna nyimbo ambayo HARMONIZE aliimba audhu billahi minashaitani rajim, nampenda tena namuheshimu, hata tukikesha klabu asubuhi tuko gym, kiboko ya mkata shombo ukipenda mwite ndimu. Bwana, hii ni mistari ambayo HARMONIZE aliimbaga katika kionjo fulani hivi, akafa akaposti katika Insta story kwamba ni nyimbo yake mpya ambayo inakuja, ambapo watu wengi sana walivyosikia hivyo, kuna wengine walipenda, lakini kuna wengine ambao ni watu wa dini hawakupendezwa nacho, kwa sababu ukisema audhu billahi minashaitani rajim, maana yake ni kwamba baada ya hapo unatakiwa usome Qur'ani. Sasa unasema hivyo alafu unaanza kuimba sifa za kumsifia mwanamke na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo mashehe wengi sana walipaza sauti kuhusiana na hiyo issue. Sasa ile nyimbo bwana officially imetoka na hii ni nyimbo mpya kabisa ya Konde Boy. HARMONIZE bwana ameamua kutoa teaser ya wimbo wake mpya kabisa, ambapo humo ndani ameimba hiyo lugha ya Qurani humo ndani. Umeona bwana eh? Na hii nyimbo bwana, kama ilivyokuwa kawaida, sio kitu ambacho labda ni surprising sana kwa Watanzania kwa sasa hivi, maana HARMONIZE humo ndani bwana ameweka poster ya wimbo huo ambayo ni picha ya vinyago, kinyago chake na kinyago cha KAJALA. Na ukiangalia tu hivi vinyago unaelewa kabisa kwamba hapa bwana hiki kinyago kimoja hiki ni sura ya HARMONIZE na huku kinyago hiki kingine ni sura ya KAJALA. Umeona bwana. Kwa hiyo HARMONIZE amefanya hivyo makusudi kabisa kwa lengo moja tu. Ambapo lengo la kufanya hivi bwana Konde Boy ni kwamba alikuwa anataka awatambulishe Watanzania kwamba huu wimbo ni dedication kwenda kwa mwanadada mrembo KAJALA. Umeona eh? Yeah, so ngoma imetoka na tumepita pia katika peji ya HARMONIZE mwenyewe tuweze kutazama, maana hii ngoma bwana, mara ya kwanza kabisa kuiona tumeiona katika peji za watu ambao wanamsupport HARMONIZE kama vile wakina Stan Bakora na baadhi ya media nyingine. Umeona bwana, lakini at the end of the day tumekuta hiki kionjo bwana kimepostiwa pia katika peji yake yeye mwenyewe HARMONIZE Konde Boy. Bwana, katika peji ya HARMONIZE bwana hapa wameandika, yeye mwenyewe ameposti afa akaandika hapa chini caption inayosomeka kwamba best couple. Yani short and clear. Hakukwepesha kwepesha, ameandika tu best couple. Lakini pia amemtagi KAJALA. Mambo hayo ni kwamba HARMONIZE amemtagi KAJALA na hii posti ukienda pia katika peji ya KAJALA unaikuta. Kwa hiyo HARMONIZE amejitagi yeye na KAJALA Masanja. So hii ina maana kwamba HARMONIZE bwana na KAJALA wapo katika mahusiano. Umeona bwana, kwa sababu ili umtagi mtu lazima accept. Yani ili umtagi itokee posti yako kwenye ukurasa wake wa Instagram lazima accept. Asipo accept bwana, haiwezi ikakubalika kumtagi. Sasa kama alimtagi KAJALA na KAJALA ameaccept na posti na wimbo na kila kitu vinaonekana kwamba ni mambo ya mapenzi kati ya wao wawili, hii inamaanisha kwamba hawa wawili bwana ni wapenzi na wamekubaliana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mapenzi ya HARMONIZE na KAJALA bwana yamerudi upya baada ya wimbo huu kuwa released, na huenda labda waliamua kufanya yawe siri mpaka leo hii wakati ana release hii ngoma ndio waamue sasa kuweka vitu bayana, na hicho ndo kitu ambacho sasa hivi hapa tunakishuhudia, kwa sababu katika birthday ya mtoto wa Marioo na Paula tuliwaona wakiwa wanakumbatiana, wamecheza pamoja, umeona bwana, lakini hatukuona tena kingine ambacho kilikuwa kinaendelea kati yao. Lakini at the end of the day sasa hivi hapa ndo tumekuja kushuhudia kwamba hawa wawili bwana wakiwa wamekubaliana baada ya ngoma hii kuwa released. Sasa kinachofuata baada ya hapa kama promo ya huu wimbo, bila shaka ni kwamba HARMONIZE na KAJALA tutaanza kuwaona wakiwa Bennett, tutaanza kuwaona wakiwa wanashirikiana kwa karibu, yani wanashirikiana kindakindaki katika mahusiano wazi wazi kabisa, itakuwa ni directly tutakuwa tunajionea wenyewe. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini pia vile vile hapa nataka nikusomee kwanza comment ambazo zimejitokeza baada ya hii posti kuonekana pia kwa KAJALA. Umeona eh? Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, ungesubiri ndoa yangu kwanza ipite, Huyo ni Mboneke. Inasemekana kwamba Mboneke anataka kuoa. Sasa hii issue ya yeye na Kajala kurudiana bwana na kutoa hii nyimbo inafanya harusi ya Mboneke watu wasijali. Mtu mwingine huyo hapa Stand Back anasema kwamba bwana, hii nyimbo ndio itaonyesha kuwa wewe umeshindikana kwenye game. Kuna huyo ni Stan Bakora ameandika hivyo. Kusa ameandika kwamba Bombo Clat Tanzania Gospel amesema kwamba bwana da bwana ni ngumu sana kumuokoa huyu msanii. Mambo hayo. Wadau wanakuambiaje? Kwamba ni ngumu kumuokoa msanii huyu kwenye mapenzi kati yake yeye na Kajala. Yani HARMONIZE umwambii kitu kwa Kajala. Alice Kela huyu ni shemeji yake amesema kwamba bwana, my favorite song finally I can't wait. Haya, huyu hapa mwingine amesema kwamba bwana, makubwa haya. Kwa mtu amesema kwamba bwana, huu ni msiba mzito. Kuna mtu ameandika kwamba bwana, Bombo Kla. Alafu akamalizia hapa bwana, mngekuwa nyuma mkawa kama mke na haya mambo hayo. Kuna mtu mwingine ameandika kwamba kuna page hapa ameandika kwamba bwana, Mr and Mrs Bombo Clat kazi nayo. Kwa mtu kwamba bwana amesema kwamba bwana, naenda kurudisha na mimi pia naenda kurudiana na ex wangu jamani, kama mambo yenyewe ndo haya. Kwa hiyo bwana, mambo hayo. Kwa hiyo watu wameamua na wenyewe pia warudiane na maex wao kutokana na kwamba baada ya kumuona HARMONIZE na Kajala bwana hawaachani, wameamua kurudiana na ngoma imetoka. Kajala ameisupport kwa kuposti pia katika kurasa wake wa Instagram. So hapa bwana kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti, zimekuja kureact kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana, nampenda sana Kajala, yeye ndio mkata shombo wangu. HARMONIZE ameimba hivyo katika wimbo wake mpya. Of course ni kweli. Haya, huyu hapa Mwijaku ameandika kwamba bwana, toeni hit song na sio kutuonyesha show za watu. Njooni tushindane kwenye upande wa hit song. Amewaandikia hivyo sasa kwamba huyu anaitwa Konde na verse yake mmeisikia. Kwa mtu ameandika hivyo. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana, HARMONIZE ameachia kionjo cha wimbo wake mpya. Star huyu wa mziki ameachia kionjo hicho ambapo cover ya ngoma hiyo ni sanamu ya sura yake yeye na mwanadada Kajala. Page nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana, HARMONIZE amerudi na teaser mpya kabisa ya wimbo wake mpya, lakini kilichowavutia na kugusa hisia za watu ni artwork ya wimbo huu ambapo ni sanamu yenye sura yake yeye mwenyewe HARMONIZE na Kajala kama wapenzi wa kihistoria. Ni kama vile penzi lao limechongwa kwenye mawe. Umeona? Wimbo huu unakuja wakati ambao tetesi za ukaribu wao zimerudi upya. Na hivi karibuni HARMONIZE ameonekana kwenye birthday ya mtoto wa Paula, Princess Amara, lakini pia vile vile HARMONIZE amemwandika Kajala kama Mama Sita kwenye bio, sorry, HARMONIZE aliandika Mama Sita kwenye bio ya Kajala. HARMONIZE pia vile vile anatumia gari lake mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Defender, ambapo plate number ya gari hilo inasomeka pia jina la Kajala 3 kwenye gari yake hiyo. Umeona bwana? So hivyo basi wadau wanajiuliza kwamba wanadhania kwamba hatua nyingine kubwa ya penzi lao ni ipi baada ya haya ambayo tunayaona kwa sasa. So hilo ndo swali bwana. Ukiwa kama mdau na wewe bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.